Istausu binnisai khaira, katika haki za mwanamke ndugu zangu Waislamu, imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan, uishi naye kwa wema. Tena utashangaa aya hii ina maajabu ndugu zangu Waislamu, ina maajabu aya hii. Fa imsakum bima'ruf, uishi naye kwa wema, au tasrihun biihsan, au achane naye kwa ihsani. Kwa nini hapa kuna maaruf na huku kuna ihsani? Maaruf ni wema, ihsani ni bora kuliko wema. Maaruf ni wema, ihsani ina maana uishi naye kwa wema, na pale itakapokupelekea wewe kumwacha, umwache kwa wema mzuri kuliko ule wema ambao ulioishi naye. Asiende huko anakokwenda baada ya talaka ukawa umemnyima, umemdhulumu haki ambazo zinamlazimu, haki ambazo lazima aondoke nazo. Huenda kuna mali ambazo zimeandikwa kuwa ni zako na zake, au kwa ujanja wako, na wala sio ujanja, ni utapeli. Na kwa vile anapokuamini wewe ili kupelekea mpaka nini, mali zote akaziandika kwenye jina nani? Kwa jina lako wewe, lakini sio zako zote mbele ya Allah, labda nusu kwa nusu, asilimia 70 zako, asilimia 25 za kwake, hakadha nisba. Lakini ukimwacha tu unamwambia makaratasi yote hapa, saini za Rashidi, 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 hauna chako hapa tena kwenu. Na ukiangalia hawezi kudai kila kitu makaratasi. Sasa je, makaratasi ya Raqib na Atid yanasemaje? Makaratasi ya Raqib na Atid yanasema nini? Makaratasi ya akhira imeandika kwamba wewe mali zako ni zote au kuna nisba yako, nisba ya mke wako. Inabaki haki zake zipo pale pale, hata kama mtaachana kwa talaka zote au talaka rajia, haki yake inabaki ipo pale pale, kama ni viwanja, kama ni dhahabu, kama ni fedha, kama ni chochote kile, lazima arudishwe amana zake au haki zake. Istausu binnisai khaira fa innahunna awanun indakum, au kama jaa sallallahu alaihi wasallam. Mtume kawashabahisha, kawafananisha wanawake kama vile mateka ambao wanaishi kwenu. Lakini pia akhadtumuhunna bikalimati llah, mmewachukua kwa neno la Mwenyezi Mungu, mmetoa ahadi mbele za watu, wakashuhudishwa watu pale kwamba nyie, wewe ndio umemkubali mke fulani kwa ni mke wako, kwa kuishi naye kwa wema na au kuachana naye kwa wema. Na watu wote pale, mamia ya watu wakashuhudia hiyo, na wale ambao walishuhudia pale wasikujua baadhi ya malaika. Na shahidi wa kwanza kabisa ni Allah jalla jalaluhu. Uliahidi kama utaishi naye kwa wema, lakini leo unamhini, unamdhalilisha. Turudi manyumbani leo, ndugu zangu Waislamu, ukifika kwanza mbusu mke wako, sema inshallah. Ukifika tu kwanza unambusu mlango.